KTN News.
Katika kisa cha kusikitisha, mama mmoja alilazimika kubeba maiti ya mwanawe hadi katika hifadhi ya maiti. Immaculate Auma ambaye ni mkazi wa Kibera alibeba maiti ya mtoto wake kwa takriban kilomita 5 baada ya mtoto huyo kuaga dunia alipofikishwa hospitali ya Mbagathi. Sirajur Rahman Abdullahi alipatana na mama huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Immaculate Auma alimpeleka kifungua mimba wake wa miezi 6 hospitali ya Mbagathi Jumatano baada ya dawa aliyopewa Jumatatu kukosa kumsaidia. Ila mwanawe alikata roho saa 2:30 akijaribu kusaidiwa na daktari katika hospitali hiyo.
Mtoto alikuwa amekufa Mbagathi na hawakuniambia kitu, wameniambia tu nichukue mtoto niende kwa police post. Nikatembea na mguu mpaka kwa police post kama niko na mtoto kwa mkono amekufa.
Kulingana na mamake Immaculate kutoka mtaa mabanda ya Kibera, wao walitarajia hospitali hiyo kushughulikia mwili huo katika hifadhi ya maiti, ila wakaambiwa huo ni mzigo wao.
Nimuita akatuuliza, wewe ndio mama huyu msichana? Nikamwambia mimi ndio mama msichana. Akamwambia nini, sasa kitu iko hapa, utachukua mili ya mtoto uende police station huko Kenyatta, ndio waniwekee rubber stamp, ndio unaweza peleka mchari yoyote. Mimi nikamuuliza tutaenda na bodi ama tutaacha bodi hapa? Akasema bodi uachi hapa, utaenda tu nyinyi wote na pamoja na bodi. Nikamwambia msichana, chukua mtoto tuende. Nikaenda penye bodi ilikuwa, nikafunika mtoto, nikamwambia msichana, beba mtoto tuende.
Asijue la kufanya, Immaculate Auma alichukua hatua ya kumpeleka marehemu katika chumba cha kuhifadhi maiti akibeba maiti ya malaika huyo wa miezi 6 na kupitia kituo cha polisi cha hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ili kunakili kidesturi. Hakuwa na fedha, alitembea hadi katika hifadhi ya maiti ya City. Licha ya safari hiyo, Immaculate na mamake hawakupata huduma, kwani wafanyikazi wa hifadhi ya maiti ya City wamejiunga na wenzao wa serikali ya kaunti ya Nairobi katika mgomo wa uguzi unaoendelea.
Mtoto wangu alikufa asubuhi na wakaniambia niende kwa polisi post. Nikashughulikia, ndo wakaniambia nikuje hapa. Sasa nimepata wamegoma, hakuna kitu naweza fanya. Nimekaa hapa ningoje.
Wananchi waliokuwa karibu walionea imani na kuingilia kati ili mama huyo ahifadhiwe maiti ya mtoto wake. Juhudi zetu za kupata taarifa kutoka kwa waziri wa afya katika kaunti ya Nairobi Charles Kerich hazikufua dafu, kwani hakupokea wala kujibu ujumbe wetu. Tulimpigia simu mkuu wa hospitali ya Mbagathi Joseph Karani, alikubali kuwa ni hatia kuruhusu mama huyo kutembea na mwili wa mtoto huyo, japo hakutoa taarifa zaidi. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.